Nataka sisi sote kwa heshima ya huyo shujaa na tupige stanza moja ya Kiswahili ya wimbo wa taifa wa Kenya. Twende kazi DJ, twende kazi. Asante sana, asante sana. Mimi nitasema kitu moja peke yake. Nataka nieleze ni kwa nini Sifuna huyu wenu anaandamwa. Mimi naandamwa kwa kukumbusha William Ruto kwamba uliweka mkataba na baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume. Sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga. Wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani. Na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto, tafadhali wacheni kuishi bwana, watatuua tukiwa hapa Malemba.
Mimi nakwambia machaji na manyonyo since pale Kakamega ni mwecheche. Kwanza unajua Sifuna akutumia ile route ya Kisumu kwa airport. Jua alijua huko hivyo manze watafungiwa njia. Eh? Nasikia aliingia Mbukinya mtu wangu, aliingia Mbukinya hadi Kakamega jo. Jopo alijua gava hapo hawezi jua nini route jo. Orengo nasikia nini alipitia choche fulani tuk-tuk. Wakaingia hizo area. Ai, ilikuwa ni kiukabanyola. Wewe unasema nini? Sasa unajua nini Manjege wakatupatia gas kwa mkutano. Wakasema manze wamesimama ground. Hakuna mahali tunaenda. Round hii tear gas tuna unajua watu wa Kakamega ile ni bangi wanavutanga wewe. Sasa tear gas ndio kitu inawashtua. Wamesimama ground. Wacha tear gas ingie kwa manini kwa mapafu jo. Alafu wanatolea kwa masikio. Mimi nakwambia ni mbaya jo. Unaambia mulisema tutafika Kakamega hapa ni wapi jo? Mimi nakwambia sasa since za siasa hizi ni noma wewe. Na sijui Sifuna anaendelea kukua tu nini popular tu. Nyewe ODM ilifanya fiti kuchuja huyu jamaa. Saa zingine wacha nikwambie kwa maisha, lazima watu wakuchuje ama nini society ikukatae ndio sasa shughuli zako ikuwe mwecheche. Nakwambia usitake jua.
Kwa hivyo nataka nikamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhan tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhan tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi. Kwa sababu amesema one term, yule speaker Weta muandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Huwezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki tatu. Semeni Weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki.
William Ruto, William Ruto, Fernandes Barasa, Fernandes Barasa, Murkomen, Raymond Omollo.
Mwingine Sudi, Faruk, hawa watu Weta, Weta, wacha niwaambie, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga, Salah. Asante. Haya, sasa vijana msikize sasa, tunataka tuanzie juu tukishuka chini, si ndio? Na kwa sababu tuko na kiongozi mmoja hapa wa heshima hapa Kenya. Huyu kiongozi amepigania hii Kenya, vyama vingi vya kisiasa. Yeye alikuwa na baba, alikuwa na Jaramogi, alikuwa na Masinde Muliro, alikuwa na Wamalwa kijana, lakini haya, lakini amesimama imara. Nataka kumuita gavana wa Siaya, James Aggrey Orengo.
Nilisema goons waache kwenda Kakamega, hawakusikia. Nilisema goons wasiende Kakamega na mkienda mlipwe pesa yenyu mkimbie, hawakusikia. I don't know if you people have watched or have seen. Kuna tear gas imepigwa pale Kakamega. Kwa hiyo Linda Mwananchi pale ya Malemba. Kuna tear gas polisi wamepiga pale, polisi wamepata kichapo mpaka wakakimbia. There is a guy mwenye ni goon amegongwa mpaka imebidi akimbilie tu mahali penye kwa dais ama inaitwanga dais hapo juu. Imebidi akimbie aende, ndio kina Sifuna wakamchukua wakamficha pale. Amesema ametukosea, lakini msimpige, wacheni. Huyo jamaa ametandikwa. Nilisema goons msiende Kakamega. Kutoka pala Malemba ukuje Shinyalu, ukuje Sigalagala, ukiteremuka hivyo Mahoho pale pale, wachana na pale bwana, wale watakuua. I said that. Hawatakusikia. Anyway, mkutano inaendelea, mambo iko sawa, tear gas iko pale, but makarao wamechapwa, wamekimbizwa na mawe, wametoka hadi wameacha wase pale. And the next stop wanasema wanamaliza Ramadhan, watu wanateremka Mombasa. Sifuna is a force. Wale watu wa ODM wenye mlikuwa mnapiga kelele sijui ni nini, Sifuna is a force. Ndio hiyo mkutano inaendelea. I'm listening and I'm watching it. Ah. Kakamega goons wanaona moto. Wale goons wenye walitumwa Kakamega wanaona moto, kutandikwa wenye wanatandikwa si mchezo. You will see it in the news, mutaiona. Nilisema goons, kama wewe ni goon, tafadhali usiende Kakamega, watu hawakusikia na usi sisi ndio Sifuna, we are Sifunated. Mombasa next. Wacha niende nisikize tena Babu kwa sababu ai Luyas, asanteni sana watu wa Mulembe Nation, mmefanya kazi mzuri. Khuli kasi inda hii Baluya, khuli bulayi, khuli halala, proudly Luhya.